Na Gen Z hapa, wacha tujue 2027 wamejipanga aje, tujue wanataka tu maandamano wakienda kuvunja vitu za watu ama wamejipanga aje, watachukua kura ama ni mdomo tu. Habari ya Gen Z?
Mimi niko salama sana.
Tueleze machache kuhusiana na mpango yenyu ya 2027.
Kwa majina mimi naitwa Amos Mandela Akatsa. Na sisi kama Gen Z tumejitolea kufanya kila kitu, si ndio? Wanasema sisi ndio tuna fight maisha ya nchi, ambapo ni ukweli. Sisi ndio tuna fight vitu zirudi chini, ambapo ni ukweli. Lakini tusifight tu juu ya mdomo.
Ni kweli.
Inafaa 2027 ikifika, kila mtu akuwe na ID.
Ni kweli.
Unaona? Unajua ukiwa na hiyo ID, ukienda pale kupiga kura yako, inajulikananga umeenda kufanya ile kitu yenye ulikuwa unafaitia kama mwana Mkenya, sasa.
Ni kweli.
So tusihangaike tu majensi, ndio tunakubalika.
Ni kweli.
But tujitume. Kila mtu achukue ID, kila mtu ashike kura yake kwa mkono.
Ni kweli.
Unaposimama unasema hii inafanya nguya ananihangaisha, wacha nimpeleke nyumbani, na nataka mtu fulani mwenye atasimama na sisi tujenge Kenya yetu.
Na uwakumbushe Ruto amefungua kazi nyingi sana za mjengo, waende kazi, si kwenda kuandamana tu. Sisi hata kama wanahabari tunahakikisha kwamba tunahimiza Wakenya kufanya kazi na bidii, juu rais naye amefungua mijengo mingi sana. Sijui kama mko na habari hiyo pande hii ya kwenu.
Okay. Kwa hivyo mtangazaji, mimi naweza ongea hivi kwa niaba yako. Kazi ziko mingi, si ndio? Kwa hii dunia hakuna kila mtu mwenye aliandikwa kazi permanent.
Kweli.
Kuna wenye wanga naamka asubuhi na gunia wanaenda kata nyazi, wanapata ile chakula yake ya kila siku.
Ni kweli.
Lakini usikuwe mtu wa kwenda kuchukua kitu ya mtu upatikane kumeuawa. Wanasema vijana hata wakikuja hapa kuomba ukweli wao, au wamekuja kuiba.
Ni kweli.
So unaona lawama zinatoka huko. So kitu kama hiyo inafaa tuzuie, tujitume. Kazi kama hizi zenye wanasema zimetokea za rais, mnaenda mnafanya.
So unahimiza Gen Z kujitokeza sana kwenda kufanya kazi za mjengo, juu wengi wanasema hawawezi kazi za mjengo. Sijui, sielewi ni uvivu mko nayo ama ni nini?
Hakuna venye unaweza ukasema ati hauwezi ukaenda kazi ya mjengo, si ndio? Kumaanisha nini? Usiposema hivyo unamaanisha wewe ushashiba. Ambapo ukishasema wewe ushashiba, wewe ndio uwanga unaibia watu wenye wanang'ang'ana na dunia. Kila mtu ajitume, atafute ile kidogo yake yenye atapata imemtosha.
Ni kweli.
Usipopata hata ukiomba, hauwezi ukanyimwa kula.
Ni kweli.
Na siku inaisha.
Nadhani ama bado uko na jambo?
Sina neno, mtangazaji.
Nadhani vijana wa Gen Z wanasikiza, hata mwana kamera naona ni Gen Z ama anaelekea hiyo umri. Asanteni. Sawa. Lanji hiyo.
Ngikwamire.